Na hii shughuli inaendana na neno la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya jambo alifanye kwa ufanisi. Na hapa umefanywa ufanisi mkubwa kweli kweli. Kwanza wa kukusanya watu kwa ukutandika, sijapata kuona umma kama huu. Lakini umma wenyewe sio umma hivi hivi, hapana. Umma bimaana al-umma, watu wa hadhara ya Maulid wamehudhuria. Ila tu mimi kabla sijahitimisha naomba niseme kidogo. Ndio lazima niseme. Nachosema, hadhara leo hapa imekuwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini pia MC kwa kuwa tayari kuna mwenzie ameshaingia fainali kwa mwaka huu sina uwezo, lakini kusema kweli MC umeendesha hadhara vizuri kweli kweli. Hivi ndio ninavyotaka mimi hadhara iendeshe hivi na MC, kwa maana hukutupotezea muda, alafu hukutuchekesha, kwa sababu inawezekana mijitu na heshima yao hii imetoka huko ije hapa kwa ajili ya kuchekeshwa. Hapana. Kwa hiyo lazima nikusifu mapema nisije nikasahau nikupe haki yako. Pili, imeonyesha kwamba tumemsumbukia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili tuendelee nalo. Lakini pia nashukuru lile ambalo nalionaga mahala pengine, kwa bahati nzuri hapa sikuliona. Huwa kuna kawaida tunampa kijana au mwenzetu yoyote anasoma Qur'ani tukufu, alafu inatokea anakuja mtu yoyote yule mdogo mkubwa, lakini hasa wakubwa wakija, na mimi ninasema bila ya kumung'unya, mimi simung'unyi katika hili. Hakuna mkubwa zaidi ya Qur'ani, hakuna mkubwa zaidi ya maana Qur'ani ni maneno ya Mungu. Kuna ule mtindo mnaufanya kidarweshi darweshi ule, inasomwa Qur'ani alafu anakuja mkubwa, wote mnainuka kwa kumlaki yule mkubwa, mnamfanya hata huyo anasoma Qur'ani anayumba. Ile sio sawa, mimi sikubali ile. Ile sio sawa na mimi sikubali, na kati midhani niko hai lazima niseme tu kwamba haifai. Qur'ani ibakie kuwa ni Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu na yaheshimiwe. Mimi ninakwambieni, mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu, nampenda sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa 100%, na ninawapenda ala baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kwa 100% nawapenda. Lakini asije akaja kama huyu yupo hapa, inasoma Qur'ani alafu mkainuka, huyu hawezi kuwa mkubwa kuliko Qur'ani, hawezi kuwa mkubwa kuliko Qur'ani, kuliko yale maneno ya Qur'ani. Huyu ukubwa wake anaupata kwenye Qur'ani. Tuendelee kuheshimu Qur'ani. Naonaga wakati mwingine tunasoma khitma, juzu tumeweka chini, alafu akitokea mtu mbagala ukakikojolea, mnakasirika na mnaandamana, mnapigana. Wewe umeweka chini, wewe umeweka chini, yaani unyayo wako umekaja, umetoka chooni umekanyaga pale, na juzu unaiweka pale pale. Sasa yule kakosea nini na umepatia nini? Kwa hiyo iheshimiwe Qur'ani, aheshimiwe Mungu, aheshimiwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waheshimiwe ala baiti Rasulillahi kwa daraja zao, yani Mungu na maneno yake, Bwana Mtume, ala baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masahaba. Ndio maana wengine vile wakiropoka wanawasema vibaya masahaba, nawatizama.
Hata huko tena alipofika Sheikh Samir, wallahi, yani hata kuyataja kusema kweli nani haya. Yani hata kuyataja unaona tabu. Yani mimi Sheikh Samir leo sikutaka hata uyataje yale tu yasomeshe. Wallahi, manake hatupendi binti zetu wasikie kama kuna jambo kama hili, lakini adharurat tubihu mahdhurat, ilibidi ufanye. Kwa hiyo imebidi hii niseme kwamba ule mtindo Qur'ani inasomwa alafu anakuja mkubwa yote, sijui kadhi wa mkoa, sijui kadhi wa nani, hata kama anakuja kadhi mkuu, hata kama anakuja mufti, mufti kawa mufti kwa sababu ya Qur'ani. Alafu pangeni nidhamu, mufti ajulikane anapokuja saa ngapi, ili sisi wadogo tutangulie kufika tupate kumpokea yule mkubwa, kwa sababu wakati mwingine tunalazimika tuinuke kwa sababu mkubwa wetu kaja, na huku Qur'ani inasoma tunababaika, huku tunaogopa tusijume ujumbe wa baraza la ulama, huku tunani. Ndio watu wengine wanafanya kwa kuogopa tu. Mimi siogope, lakini wewe unaogopa kwa sababu unaona bila hiyo haiwezi kuishi. Lakini ukweli lazima huo usemwe. Mufti wako anakuja na uteuzi bado hujijui kama ndio utakuwa shehe wa mkoa au mjumbe wa baraza la ulama, ndio kaja unajistukia unainuka na Qur'ani huku inasomwa, hamna. Tuseme tu, lazima hiyo tuseme. Ustadh Alhadi, umenisikia au bado? Umefanya jambo moja zuri litakumbukwa maisha, uliposema kwamba tukishasoma tena Allahumma ya basit al-yadaini bil atiya, sio tena atokee mzee mwingine tena apige Fatiha isome dua nyingine. Yeah. Sasa ile tena ha? Haya bwana, nifanye.